Kitu cha kwanza hapa, kabla hatujaendelea na video yetu, tuvipe majina hivi vitu ambavyo bado hatujavipa majina. Kwa mfano, hilo speaker la ndani tulipe jina kwamba linaitwa speaker. Kisha hii cable itakuwa ni wire, tukimalizia na hii pin namna hiyo. Na vyote labda tunaweza tuka hold shift na tukavichagua alafu tukavipeleka katika main collection hii hapa juu. Katika video hii nataka tufanye UV unwrapping, maandalizi ya kufanya texturing. So nikiwa nimeichagua hiyo speaker na bonyeza number pad slash ili niende katika isolation namna hivi, and then naenda katika edit mode and then nachagua probably katika top view nataka nichague hii line iliyopo hapa katikati kabisa, ila huku nyuma. So na hold alt and then naichagua yote, na ni vyema zaidi nikawa katika edge selection mode hapa. So nimeichagua yote kabisa hiyo, lakini na deselect huku chini hapa hapa pamoja na hapa hivi, and then na hold shift pamoja na alt, afu na click hii hapa ya mzunguko hapa nilipoishia, na click hii hapo inayozunguka. So nikipress U naweza nikapata hii menu ya UV mapping, and then nakuja huku chini nasema maxim namna hiyo. Unajua hiyo pia ukipress control and E unapata menu ya edge, ambapo ukija huku chini unaweza ukapata pia hiyo maxim pamoja na kuclear sim pale ambapo unahitaji uifute. So yeah, hapa nimesha maxim. Nikija hapa kwenye uwanja wa UV editing hapa, of course hapa natakiwa ni isolate sasa. Naweza nikachagua yote and then nikapress U and then nikasema U unwrap namna hiyo, itakuwa imeji unwrap vizuri kabisa. Na ukitaka uone kile ulichokifanya, yani kama imekaa vizuri, unaweza labda tugawanye hapo hiyo workspace iwe mara mbili, and then hii hapa tuibadilishe iende katika shader editor, and then tuseme new material, and then tuseme test material, and then hapa hivi, na nikiwa nimechagua hii hapa principal BSDF node, control and T namna hiyo, zinatokea hizo node tatu, na create new hapa, new image, sio open, na create new image hapa. Baada ya ku create hapo, kanatokea kana pop up aka ka window aka, na kahamisha kwa kuka click na kuka drag namna hiyo. Tunaweza tukasema kwamba ni test, and then width na height tukaacha hivyo hivyo, kwa maana tunatengeneza image ambayo ni kwa ajili ya kutestia tu kwamba UV zimekaa vizuri. Color tutabaki kuwa na black, alpha iachana nayo. Hapa kwenye generate type badilisha iende kuwa UV grid hapo hivi, and then sema okay namna hiyo. Ukishasema hivyo inatokea hii image ambayo ni UV grid, ambayo hii sasa inaweza ikatuambia kama tunachokifanya, yani UV tuliyoitengeneza imefanikiwa au imepindapinda. Kwa kuja hapa hivi, hii hapa nikiclick middle mouse naweza nika scroll hivi, yani nikaenda kushoto na kulia. So nataka nije katika material hapa, nikiclick hapo material preview, unaweza ukaona kabisa imekaa vizuri, yani ina muendelezo mzuri. Lakini huku nyuma ambako ndio nilichora mstari wa UV hapa hivi, unaweza ukaona vile ambavyo imejistretch namna hii, yani kama vile imeingia, imekaa hovyo. Hii unaweza ukairekebisha kwa kuongezea line kwa control and R, ukaongezea edge loops hapo labda na chini na kadhaa. Itajitahidi kukaa vizuri, lakini haiwezi kawa perfect kabisa. Kuna add-ons ambazo zinatumika kwa ajili ya kufanya UV iwe perfect vizuri. Kama unataka iwe straight, itakuwa straight vile ambavyo unataka, lakini simply tu kwa kujua ni kwamba hii inatokana na hii mipindo ambayo inapatikana kwenye hii nani yetu. Huku ukiangalia katika UV huku kuna image stretch kuelekea hivi, yani imetengeneza curve namna hii. So hii hapa ndio inayozaliwa inakuja mpaka huku, especially hizi zilizokaa hivi ndio inakuja kuwepo katika huu mstari hapa. So ukitaka usahihishe hicho kitu, labda nikihold control na space bar, kasa yangu ikiwa hapa hivi kwa ajili ya kumaximize hii window peke yake. Ukitaka uiweke vizuri zaidi, unaweza ukafanya hizi lines hizi ziji straight, yani ziwe straight, ziwe zimenyooka zote. Na namna ya kufanya zinyooke, moja nimesema kuna add-ons ambazo zinasaidia, lakini simply tu unaweza ukafanya the hard work kidogo hapa kwa kucontrol, yani una hold alt, unachagua line mojawapo kama hii hapo, and then S kwa ajili ya kuscale. Lakini hapa kumbuka tuna X na Y, sisi tunataka tuscale katika Y axis namna hiyo. So unaweza ukaona nikiscale zinajaribu kunyooka namna hiyo. So na type 0 ili ziweze kunyooka kabisa. So na hii hapa ya pili na hold alt na click S Y 0. Na hii ya tatu hivyo hivyo S and then Y and then 0 namna hiyo. So nafanya zote hizi zinazoenda hivi zote kabisa, nafanya hivyo hivyo and then ninakurudia.
So hizi ambazo zipo horizontal zote zimeshakamilika namna hiyo, ila bado hizi ambazo zimenyoka, ambapo kama nilivyofanya hizi ambazo zipo zimelala kwa bonyeza S, Y pamoja na 0, hizi zilizonyoka itakuwa ni S, X pamoja na 0 ili ziweze kunyoka. Kwa hiyo nita hold alt, nita click hii ya kwanza ili nichague edge loop nzima, and then S, X, 0, and then tena ya pili hii hapa, ya pili hii hapa, S, X, 0 itakuwa imenyoka. Ya tatu na hold alt na I click and then S, X, 0 namna hiyo. Nimemaliza kwa zote. Unaweza ukaona kwamba nikiichagua unaweza ukaona vile ambavyo imenyoka. Nikihold control pamoja na space bar namna hii, unaweza ukarudi hapa na ukaangalia ukaona tayari UV zako zimenyoka. Kasoro kidogo sana hapa, ambapo hii unaweza sasa ukarekebisha kwa kuongezea mistari, ambapo sio necessary sana. Control R inaweza ikakusaidia ukaweka labda hapo katikati moja, Control R ukaweka mwingine hapa, labda ukauslide kidogo tu kuelekea juu, unaweza ukaona tayari zinajifix kwa kunyoka. So labda hapa hivi unaweza kuona zinanyoka, labda na huku chini Control R, labda uka scroll tu ukatengeneza mbili namna hiyo, and then hapa labda ukatengeneza labda mbili na huku juu ukatengeneza mbili namna hiyo. Unaweza ukaona zote tayari imenyoka vile ambavyo inatakiwa, even though kwamba ilikuwa sio lazima ufanye hivyo, kwa sababu kwanza kwa huko nyuma tuendi kupaona, alafu hii speaker inaenda kuwa na rangi peke yake, so kitu ambacho sio kwamba inaenda kuwa ina picha picha na nini kwamba zitakuwa zimejistretch, lakini ni vyema kujua pia namna ya kufanya UV. Kwa hiyo yeah, unaweza ukafanya mazoezi kwa hii knowledge uliyoipata hapa hivi. Kitu kingine muhimu kufanya UV ni hivi vidude vya juu huku, especially hichi kimoja cha hapa, so cha mbele ambacho ndio hichi hapa. Hapa juu tunakwenda kuweka zile button ambazo itakuwa ni stop, play, sijui na peleka mbele, kuongeza sauti na kupunguza hapa juu hivi. Hichi huku chenyewe hatutaenda kuweka kitu chochote. So nikianza na hichi hapa, nikienda katika edit mode, ninachagua hizi edge loops hizi pamoja na hii huku ya kwanza na ya yoyote tu kati ya hizi, yani hapa hivi na hapa hivi mojawapo. So labda nichague za katikati hii hapo. Okay, nataka izunguke ile ya kuzunguka. Hii hapa ya kwanza inachukua yote, pamoja na hii hapo ya pili inachukua yote. So nikipress Control and E, nikija hapa nikasema maxim namna hiyo, naweza nikaichagua yote and then U, nikasema U unwrap namna hiyo, nitakuwa nimefanya UV hapa hivi. So nakwenda kuirotate ili kae namna hii, na shida yangu mi kubwa ni hichi kipande cha mbele, sio cha nyuma, hichi hapa. So nataka nijue ni kipi, so ni hichi hapa. So nikiwa nimechagua yote ni hichi hapa cha juu. So hivi vingine vyote hivi sina deal navyo sana. So naweza nika press L kukichagua cha kwanza na cha pili, and then nikavi scale tu vikawa vidogo vikakaa somewhere labda hapa hivi. And then na hii huku naweza nikasema U unwrap namna hiyo, and probably labda na yenyewe niweke UV kwanza, I mean kuwekea sim namna hiyo. So U au Control E and then maxim, chagua maxim and then U unwrap namna hiyo. So naweza nikaiscale tu ikawa ndogo, ikawa somewhere hapa pembeni. Nikizichagua zote kwa pamoja afu nikaenda katika edit mode, unaweza ukaona kwamba mimi ninachokitaka ni hichi hapo tu peke yake ambacho ni hichi hapa cha mbele. So hivi vingine of course unaweza ukavi maximize kwa maana viwe vikubwa vikubwa kidogo, labda paka hapa, lakini it's not a big deal. Usipoteze muda wako sana hapa. So kitu kingine cha kufanyia UV tulisema ni hapa ambapo tunaenda kuweka logo yetu hapa, ni muhimu sana. Pamoja na huu waya tunaenda kuweka pattern fulani hivi kwa ajili ya kuweka uwe mzuri, usiwe tu solid ukawa mweusi, bali unakuwa uonekane tu vizuri. Ukiangalia katika reference tulionayo hapa ambayo ni hii hapa, unaweza kuona kwamba wenyewe wana nyaya fulani ambayo kama vile ni inaonekana vizuri. So na sisi tunaenda kutengeneza design ambayo itakuwa ni ya kwetu, sio kama hivi, lakini ya mradi tu ionekane vizuri. Ila hapa tunaenda kuweka logo ya CG Yollo, so ni muhimu na penyewe tupafanyie UV. So nitakwenda katika edit mode and then katika edge selection mode nachagua edge hii ya pembeni hapa pamoja na okay, pamoja na hii huku ya mwisho, then U maxim, and then nachagua kuanzia hapa mstari huo, so na hold shift na hold shift pamoja na alt na click haka kama mwisho hapa pap, Itajiselect hizi zote za katikati hapo. So U and then nimesema maxim namna hiyo. So nikiwa nime, of course inaweza nikaendelea kufanya U, maxim hadi huku, lakini huku hakuna haja, hichi kinaenda kuwa chuma tu, hatuendi kuweka picha ya aina yoyote huku. So hapa kilipo tu naweza nikachagua hichi L and then naweza nikaiambia Blender ichague kile tu nilichokifanyia seam. So nikija, kabla sijafanya kitu chochote, nikifungua hii hapa select linked, naweza nikabadilisha hapa ikawa kwenye seam. So nitapata hichi ambacho nimekifanyia seams, ambapo seam ambapo ndio logo yetu itaenda kukaa. So nikipress U naweza nikasema maxim, I mean U, nikasema U unwrap namna hiyo. So inakuwa hivyo. Hii image tunaweza tukaipoteza. Hapa naweza nika scale au nikafanya vyovyote ninavyotaka, lakini hivi vingine naweza nika press Control I kwa ajili ya ku select inverse, yani kinyume chake, and then nikasema U maxim, I mean U unwrap, and then nikazi scale ziwe ndogo, nikaziweka hata kwenye corner ili zisitu disturb hiyo logo namna hiyo. So kitu kiujumla kitakuwa ni hivi, ambapo hapa kuna logo yetu, lakini hivi hapa tunadili navyo ni chuma, kwa hiyo yani hivyo yani. Huu waya pia nimekwambia kwamba tunaenda kuwekea material fulani ambayo yatakuwa ni mazuri zaidi. Lakini sasa hivi sio mesh, hii hapa ni curve. Tunatakiwa tu convert uwe kwenda uende kuwa mesh ili tuweze kuwekea hayo material. Ninachoenda kuifanya ni kwamba kabla ya kuconvert niweke kwanza pale ambapo nafikiri utakuwa ni vyema ukae. So nimeuchagua wote and then probably labda hapa and then labda hii pin nikiwa katika edit mode. Okay, kabla sija katika edit mode, hii pin labda igeukie namna hii iende mpaka hapa hivi. Labda ni vyema zaidi nikafanya nikiwa katika camera view. So shift and A na add camera. Okay, camera hii hapa, and then nikiwa katika front view namna hiyo nita hold control na alt, alafu sorry, control and alt namba pale 0 namna hiyo, and then nita press G nikiwa naangalia, so labda nitaiweka somewhere hapa hivi, control and space kwa ajili ya kurudi katika normal view and namna hiyo. So hapa hivi labda hapa hivi tupabadilishe kidogo, paende katika 3D viewport ili tupaone kupitia kamera, and then huku sasa nipate uwezo wa kuchagua hiyo pini pamoja na waya wake wote, and then nianze kurotate kuiweka vile ambavyo mimi nataka. So probably itakaa somewhere hapa hivi, na huu waya sasa ndio naenda katika edit mode nikiwa nimeuchagua na kwenda kuzungusha, unaenda kupita nyuma ya speaker huko labda namna hiyo, and then unakwenda zake namna hiyo. So something like this. So yeah, kama speaker imezungukwa hivi na waya wake, unaweza ukaweka vile ambavyo unataka ukae, it's up to you. So kitu kingine nachoenda kufanya ni kwamba ninachagua hizi points zote za hii curve, hizi point segments zote hizi kasoro hizi ambazo zimekaribia huku mwishoni, and then na press G and Z ili zikae juu ya huo mstari mwekundu wa grid hapo, zisielee hewani namna hiyo. So ili waya wetu tukija ku add meza au chochote ambacho speaker imekaa juu yake usionekane kwamba unaelea juu juu. Kumbuka kusave kazi yako mara kwa mara, something like that. Nachagua waya kama nilivyosema, and then shift D kwa ajili ya kuduplicate, and then inauhamisha na upeleka kwenye collection peke yake, M, and then inasema new collection, nasema backup. Naweka backup just in case kwamba labda nimeona kwamba hii position nataka niibadilishe, afu kumbuka kwamba wire tayari inaenda kubadilisha kuwa mesh, itanipa shida ku edit na kupeleka pale ambapo mimi nataka. Kwa hiyo nakuwa na hii backup file hapa ambapo naweza nikai hide, and then hii sasa iliyopo hapa naweza nikaifanyia kazi vizuri vile ambavyo mimi nataka kwa kwenda hapa katika object hapa juu, and then naenda katika convert, naenda ku convert iwe mesh namna hiyo. So yeah, kumbuka tu unatakiwa umeuchagua, and then naenda katika edit mode, edge selection mode, kumbuka uwepo hapo, and then hold alt, afu click edge loop moja hapo, itajichagua yote kabisa, and then control E au U, and then chagua hii hapo inaitwa Maxim, and then hapa unaweza ukachagua kila kitu hapa hivi. Tunaweza tukarudi katika UV editor, yeah, chagua kila kitu and then U unwrap namna hiyo. Unaweza kuona waya wetu ndio huu hapa. So tunaweza tuka uscale vile tunataka au tukauacha vile vile ulivyo, it's up to you. Labda tutauacha kama ulivyo Hapo hapo, and then yeah, inakuwa tayari tumefanyia UV. So vitu vyote ambavyo tunataka vibebe textures tumeshafanyia UV. Tukutane katika video inayokuja kwa ajili ya kuanza kutengeneza material.